Yes, tupo na mshikaji mwingine pia hapo kutokea Nkulota Modeling Agency. Atatuambia anaitwa nani, au sio? Mzee baba, mambo vipi?
Kama kaa sana.
Godi. Unaitwa nani mzee baba?
Mimi naitwa MENANCE SEME Ngalacha Onziso.
Kutokea Nkulota Modeling pia.
Yeah.
Ni ulijoin vipi kwenye Nkulota Modeling Agency?
Nkulota nilipata taarifa toka kwa Sami. Nilikuwa nikimsumbua sana ya kuhusiana na issue hii ya umodo kwa sababu ni modo ambaye kwa hapa Mbeya naweza kusema ni modo ambaye watu wengi wanamtazama. So nilikuwa nikimsumbua sana na alikuwa pia bahati nzuri ni kwamba anaona vitu vyangu kwenye event kadhaa ambazo nilikuwa nikipita alikuwa anakuwepo. So nahisi aliona kama na deserve kwa katika agency yake akawa ameruhusu mimi kuwepo hapa. Yeah.
Na wewe hiyo pia ni ndoto yako eh?
Yeah, ni ndoto yangu ambayo nimekuwa nikipambania muda mrefu na nafurahi kwamba this time ninaiishi. Yeah.
Vipi sasa unaiongelea vipi event ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 ambayo itafanyika pale Mbeya Pazuri chini ya Nkulota Modeling Agency?
Event labda tu watu waje kwa bila kukosa kwa sababu ni event ambayo kwanza ina userious mkubwa sana. Naweza kusema ni event ambayo haijawahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. Ya, kwa sababu kuna event za wasanii zinafanyika tunaona, lakini katika event za modeling zimefanyika, lakini hapa ni event ambayo ipo serious sana, stage ni kubwa na pia kuna models ambao wanajielewa na wanajua nini wanafanya na wana hasira na kitu ambacho wanakifanya. Wanataka event iweze kuwafikisha sehemu ambapo angalau kidogo wanaweza kuanza kuona matunda ya nini ya ndoto zao. So watu wafike bila kukosa, wategemee kwamba kutakuwa na performance kali kutoka kwa mamodo wakali na pia models ya watu vaa kawaida watavaa kutoka kwa madesigner wakali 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 sana. Yeah.
Ai, mzee baba huyo hapo kutokea Nkulota Modeling Agency. Tunakuja tumalize au sio? Nakuja mzee baba.
27 TV, here we go. Testmat Interview. 27 TV, here we go.
Yes, we come back again. Naitwa 5 times 2 machine. Tumekutana hapa, tunaendelea kuongea na models wengi sana kutokea Nkulota Modeling Agency. Mshikaji, mambo vipi?
Kama kawa.
Are you good?
Very much so.
Good mzee baba. Ni kijana kutokea Nkulota Modeling Agency pia.
Yes sir.
Unaitwa nani?
Naitwa Mimi.
Mimi. Noma sana. Ndio maana nilikwambia nacheka zaidi. Mshikaji, ni wewe pia unaishi kwenye ndoto za modeling?
Yes sir.
Ilikuwa vipi mpaka kujoin Nkulota?
Nkulota kwanza nilitumiwa posta na watu kutokea kwenye mitandao cause ni agency ambayo niliona. Kwa hiyo nilivyoiona ile posta moja kwa moja nika communicate na ile namba ambayo imeandikwa kwenye posta. Kwa hiyo nilivyo communicate wakasema tuma picha, tukatuma picha. Kutoka pale ndo nikaona moja kwa moja tumeingia kwenye agency.
Ukawa umejoin pia. Vipi, ni mmoja kati ya watu ambao washai perform kwenye majukwaa mbalimbali ya Nkulota, na tarehe 25 mwezi wa 3 kuna event pia nadhani inatarajiwa kufanyika kama tulivyoongea na models wengine. Vipi wewe mzee baba unaiongelea vipi hii hapa event?
Kwanza watu wajipange. Ni Mbeya ijipange.
Yani ijipange yani.
Kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hiyo Mbeya kama Mbeya ijipange, na hii ni event ambayo kila mtu, so modo, so waandaaji walio nyuma ya event, kila mtu amejipanga, ni kama wana hasira nayo, wameipania. Kwa hiyo ni event kubwa sana. Kila mtu anatakiwa aje ajionee kitu ambacho kinaenda kufanyika. Tunaenda kufanya mapinduzi tofauti ya fashion Mbeya. Mbeya imeshaonekana ina fashion, yani kwamba kuna watu fulani wameishikilia fashion. Kumbe fashion bana Mbeya ni kubwa afu ina upana wake. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 25 hapo Mbeya pazuri ndo tunaenda kuandika historia mpya ya fashion Mbeya. Kwa hiyo si tuwakaribishe tu mtu yoyote.
Yo yo, we done for today. Najua tumeongea mengi sana na models wengi kutokea Nkulota Modeling Agency, au sio? Hii hapa ilikuwa ni Testament Interview na tunakwambia ni interview nyingi sana ambazo zitakuja kupitia Testament Interview kwa 27 TV. Naitwa 5_presenter. Hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza notification ya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia kuhusiana na event ya tarehe 25 mwezi wa 3 2023, hakikisha kwamba una view kupitia Nkulota Modeling Agency, lakini pia kupitia 27 TV utakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa 5 times 2 Machine, President Mafia, mtoto mbadi, sauti ya babako wa kambo, Danford.